Hili swala nafikiri pengine ulikuwa unalisikia, lakini pia inabidi tu kwenye ukweli, acha tuzungumze ukweli na hatuzungumzi kwa ubaya, kwa sababu ni aina ya lifestyle ambayo tumekuwa tukifuatilia na kutaka kuwajua mastaa wetu ambao tumekuwa tukifuatilia katika mitandao ya kijamii. Na uzuri hatuwazungumzii kwa ubaya, lakini ni ule uhalisia. Niko na mastaa maarufu ambao tunajua kabisa kwamba wana umri zaidi ya miaka 43, licha kwamba kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa ni aina ya wanawake ambao wamekuwa wakiwavutia watu wengi sana, na still pia wameweza kumaintain hali zao. Yaani ukiachana pia kwamba tunazungumzia kwamba ni aina ya mastaa maarufu sana hapa Tanzania ambao wana miaka 43 na kuendelea, lakini hao hao ndo mastaa ambao pia wameweza kumaintain hali zao. Yaani kama ni ngozi basi wamejitahidi sana kuweza kumaintain pia kuwa na ngozi ambayo mpaka leo hii pia unaweza ukawa bado hauna uhakika, lakini pia hauamini kwamba labda Kajala ana zaidi ya miaka 43. Kwa hiyo ni swala ambalo pia linawafanya pia baadhi ya mastaa wengine pia kuweza kujifunza na kuwachukulia kama icon. Yani mdada kama Kajala amekuwa akiwavutia wengi sana, na kuna wakati kwamba kuna baadhi ya mastaa wa kike ambao ni machipukizi wanatamani kuwa kama Kajala. Kwa hiyo nafikiri pia ni moja kati ya wasanii ambao pia tuko nao na ni moja kati ya waigizaji pia ambao pia wana miaka zaidi ya 43. Nikienda pia kwa dadangu Wema Sepetu, the same pia naye mwenyewe pia yumo katika ile listi ya wasanii maarufu hapa Bongo na ni waigizaji bora na ambao wako vizuri. Lakini tukienda katika upande wa age, basi ana miaka zaidi ya 43, japokuwa pia na yeye ninamsifu kwa kuweza kumaintain pia hali na udongo wake, ili mradi pia isiweze kumuonekana kabisa kwamba labda pengine ndo amefeli moja kwa moja.